Ulaani mtoto wa Uhuru Kenyatta aje, hata ulaani mtoto wa Ruto namna gani, hata wahi kufa maskini.
True.
You like it or not.
Yes.
Kwa sababu gani? Kuna watu waliinuliwa na wakishika hizo jamii mikono na wamefikia level fulani, you cannot curse them. Ah, mpendwa, unahitaji watu ambao wanaweza kushika mkono. You need people.
Amen.
You need people.
Amen.
If I'm not preaching to you, I'm preaching to myself.
Yes.
I'm preaching to myself. I need men. I need men. Men. And by the way, let me tell you, kama wewe unajinunulianga kila kitu, wewe ni maskini. You are poor. Even if you have money, you don't need to buy some things for yourself. The Bible says, come buy, come eat without money. It is in the Bible. There are things that God is supposed to touch men so that they can bring to you. Ukisoma Isaiah chapter number 60 verse 3, maandiko inasema kwamba the Gentiles shall come to your light and the kings shall come to your rising. The kings shall come to your rising. So there are things that you're not supposed to buy by yourself. Kuna nguo zenye haifai ujinunulie. Kwa hii nyumba kuna speaker yenye haifai kufanya harambee. Sijui kama hiyo kitu inafanyikanga huko Nairobi, lakini huko kwa Uluyani kwetu kila kitu tu ni harambee. Kila kitu ni harambee. Ah, hapana bana. Hapana. Mungu anisaidie. Mimi watoto wangu sitawafanyia harambee. Mungu anisaidie sana. Anataka wasichana mabikira. Hiyo tu ndio ilibadilisha maisha ya Esther. Sometimes for people to help you, they don't need to give you money. They just have to give you an opportunity.
Yes.
They just have to give you an opportunity.
Yes.
Do you know, unaweza kuwa an anointed preacher, lakini ukikosa platform, nobody will know you are anointed. What you need is a person to lift you and give you a platform. I am praying for you in the name of Jesus. After this revival meeting, God is going to anoint men. God is going to anoint. God is going to anoint helpers who will help us in this place. Let Naomi arise. Let Mordecai arise. Let men arise. Shall shine, for the light has come, and the glory is risen. And listen, please, I am not tribal. Wachungaji mnisamehe, siko tribal. Listen to me. In this Kenya, I've preached everywhere. I don't know where I've not preached. Listen. Kila territory iko na mapepo zake. Ukikuja Mombasa, hata ukuwa unakuanga na bidii namna gani, utajipata tu umeanza kuwa mwenda pole na kufanya vitu zako pole pole. Kwa sababu gani? Kuna hiyo pepo within the coastal region. Utaanza kujipata tu unajivutavuta nini, unaanza kuamka saa 4, saa 3, nini nini. Hata ni kwa sababu gani? Kuna maroho huwa zinalinda miji. That's why maandiko inasema it is in Mark 3:27 ama Mark 3:7. Maandiko inasema kwamba hakuna mtu huwa anaenda kwa mji na akonge huo mji before alete the strong man of that city down. Unaweza kuwa wewe you are the most humble person, lakini ukiingia tu Kisumu, kiburi inatokeanga tu nowhere. Unajipata pia unaanza kujibu watu ovyo ovyo tu. Kiburi comes from nowhere. Unaweza kuwa wewe haupendi pesa, lakini ukianza tu kukaa na watu wa Mount Kenya, unaweza uza hata viatu, kwa sababu kila kitu unaona ni pesa. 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 Unaweza kuwa wewe haupendi kukula, lakini the moment unaingia Western, appetite inakuja automatically. Ni kwa sababu gani? Kila territory iko na demons zake. Kila territory iko na spirit zake.
Ni kukosa umoja. Waluhya wanapigana ovyo ovyo. Mtoto wa fulani akienda kuinuka wanagonga, anarudi chini. Mtoto wa mtu akienda kusoma hawataki asome. Mtoto wa mtu akiinua huduma hawataki huduma inuke. Mtoto wa mtu akienda afanye kitu hawataki ajenge. Hizo ndio vitu tunapigana nazo, lakini tunaelekea mahali ambapo Mungu atainua watu ambao watakuwa wanasaidiana. Mungu atainua watu ambao watakuwa wanashikana mikono. Mungu atainua watu ambao wataenda kwa mataifa. Mungu atainua watu ambao watatembea kwa umoja. Kuna roho fulani kwa Waluhya inaitwa roho ya jogoo. Unajua jogoo akiwa, what I'm trying to do, I am provoking your prayer life so that ukianza kuomba ujue unaomba aje. That's what I'm trying to do. Ukienda kwa Mungu anza kumwambia Mungu, uwepo wako usiniondokee. Mungu, baraka zako ziwe na mimi, lakini Mungu pia leta watu. Leta watu. Bring helpers. The last one. Na nifungie hapo. Niko na dakika ngapi Mangesana? Tano nitakuwa nimemaliza. The last gift that God gave to man, it was the gift of life. The gift of life. Na hiyo ndio nilikuwa nataka kuzungumzia leo. Pia jirani yako, the gift of life. Watu wa Mungu, maisha ni kitu mzuri sana. Afadhali ukose kila kitu lakini uishi. Kuishi tu peke yake ni baraka, it's a gift. Kuishi tu. Now, kwa haraka sana, kuna maisha tatu ambayo Mungu anataka uishi. There are three kinds of life Mungu anataka uishi. Maisha ya kwanza ambayo Mungu anataka uishi ni ile maisha tunaita long life. Ambia jirani yako long life. Long life. Long life. Listen to me. Listen. Kila mtu ambaye unaona hapa duniani kuna assignment ambayo Mungu amempea. Kama kuna kitu Mungu amenifundisha mchungaji, Mungu amenifundisha nisiwahi dharau mtu yeyote hapa duniani. Manake kila mtu ambaye Mungu amemweka hapa duniani, Mungu ako na agenda na huyo mtu. Ukisoma 1 Peter chapter number 3 verse 7, maandiko inasema kwamba waheshimuni wafalme, mheshimuni Mungu, lakini heshimuni kila mmoja. Heshimuni kila mmoja. Usiwahi dharau mtu yeyote hapa duniani, kwa sababu huyo mtu kuna kitu anafanya ambacho wewe hauwezi fanya. Jifundishe kuheshimu kila mtu. Lakini wapendwa, kila mtu ako na hatima. Is after your assignment. Shetani anajua ukiendelea kuishi ile maono uko nayo utatimiza. So kile kitu shetani hataki, shetani hataki kufikia maono yako. So kitu ambayo huwa anakuja kufanya, anakujanga kukuua mapema ndio usifikie maono yako. Ndio usifikie maono yako. I don't know if you are understanding me. Wakati Musa alizaliwa, maandiko inasema kwamba Farao alitoa idhini watoto wote wa kiume wauliwe. Si Musa alikuwa anauliwa. Farao alikuwa anajua kwamba huyu mtoto akiendelea kuishi, yeye ndiye atakomboa wana wa Israeli. Kuna vitu shetani anajua wewe ndio mkombozi, na ndiposa anataka kukuangamiza. Lakini nimekuja nikuambie, Mungu anataka uishi maisha marefu. Mungu hataki ukufe mapema. Mungu hataki ukufe mapema. Mama, ukikufa leo watoto wako wataishi aje? Watoto wako watasoma namna gani? Mungu hataki ukufe mapema. Maandiko inasema in Genesis 15:15, Mungu akamwambia Abrahamu, you will die at your good old age. Good old age. God wants you to die when you are old enough. Yafaa wakati unakufa unasema kama Paulo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Watu kama hao huwa wakufi, watu kama hao wanapumzika katika Bwana. Whom am I preaching to in this place? Hautakufa mapema.
Abundant life. Ambia jirani yako abundant life. Abundant life. Listen to me. Unaweza ishi maisha marefu lakini ya kuteseka. It is not in the will of God. Do you know kuna watu wanaishi lakini wanatamani wangekuwa wamekufa. Yaani ile mateso wanapitia, wanatamani Mungu awachukue tu. That is not the will of God. Abundant life ni ile maisha unaishi na zile vitu unahitaji ili uishi, Mungu ana supply. Mungu ana supply zile resources ambazo unahitaji kuishi. That's why wakati Mungu anakuja kwa Jeremiah, anaambia Jeremiah, nilikujua before uzaliwe na najua mipango niliyo nayo juu yako ni mipango mema, si ya kuleta mabaya. God wants you to live abundant life. Abundant life. Abundant life. That's why wapendwa, pesa ni kitu mzuri. Pesa ni kitu mzuri. Kama unachukia pesa, wewe uko na pepo. Una pepo. Leo yafaa tukufanyie deliverance. Dana ako hapa na Mangesana watakufanyia deliverance. Shida ya watu wa huko kwetu, wakiona mtu amebarikiwa na pesa, wanadhanianga ati ni za Illuminati ama nini. Wewe. Mungu anaweza tubariki na utajiri. Tunaweza hubiri injili na tukue matajiri. Pesa ni kitu mzuri. Unajua kwa nini unahitaji pesa? Number one, ukiwa na pesa utakamilisha maono yako kwa wakati. Kuna watu maono yao inateseka kwa sababu hawana pesa. Unajua kuna vijana hawajaoa si kwa sababu wanamngojea Bwana, ni pesa hawana. Pesa hawana. Wanajidanganya hapa tunamngojea Bwana. Hakuna Bwana unangojea, ni pesa hauna. Ungekuwa na pesa ungekuwa umeoa. Tunamngojea Bwana. Bwana mgani? Ukiwa na pesa kuna vitu unakamilisha kwa wakati. Mangesani, wewe haumngojei Bwana, ni kuna wasichana umeona na unajua huyu anaweza kuwa bibi yangu, ni pesa hauna. Leo enda kwa Mungu, peleka uchi wako kwa Mungu, ambia Mungu, mimi sikungojei, ni pesa sina. Mungu wewe nibariki na pesa. Ningekuwa na pesa hiyo nyumba ningekuwa nishajenga. Ningekuwa na pesa hiyo kanisa ningekuwa nishajenga. Ningekuwa na pesa hiyo nguo ningekuwa nimeshanunua. Nibariki na pesa.
Hallelujah. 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 Amen. Oh yes.
Watu wa Mungu, I have a lot of things I can talk to you. It's only that I don't have time. Maandiko inasema kwamba in the book of Ezra, wakati walikuwa wanajengea Mungu hekalu, ilibidi kanisa isimame for 16 years. Kwa sababu gani? Walikuwa wanapigwa vita na the Samaritans, lakini pia walikosa hela za kujenga kanisa.
Oh yes.
So kwa hivyo ukikosa pesa, maono yako inakuwa delayed. That's why wakati Nehemia anaanza kujenga kuta za Yerusalemu, maandiko yanasema kwamba alihitaji kibali na mfalme ili apate kibali cha kukata miti ya kujenga kanisa. Resources. Resources. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia tukikufa maskini utaenda mbinguni? Unaweza kufa maskini na tena ukose kwenda mbinguni. Yaani hiyo ni hasara iliyoje. Kuanzia leo mimi nakataa pepo ya umaskini kwa familia yetu. Aya. Nitakuwa mbarikiwa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Mbarikiwa. Aya. Wapendwa, nisikizeni. Kwa maisha ambayo nimeishi, hakuna kitu unaweza tamani ndani ya umaskini. Hakuna. Kuna watoto wameanguka mtihani si kwa sababu ni wajinga. Wameanguka mtihani kwa sababu hawakwenda shule mzuri. Kuna watu wamekufa si kwa sababu ilikuwa yafaa wakufe, walikosa pesa ya kuwapeleka hospitali. Umaskini ni kitu mbaya. Kama uko kwa hii ibada, chukia umaskini na akili yako yote. Umaskini na kufanyanga ukiona mtu amenunua nguo mzuri unasema anajifanya. Hiyo ni umaskini. Huyo mtu hajifanyi, ni Mungu amembariki. Wapendwa, Mungu akikubariki, wachana na maoni ya watu. Onyesha watu jinsi umebarikiwa.
Ongea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Umaskini inaweza fanya ukule chakula yenye hutaki.
Oh yes.
Unakula kila siku sukuma kama mbuzi. Ni umaskini.
Kweli.
Umaskini.
That's true.
Umaskini. Wapendwa, tuchukie umaskini na nguvu zetu zote. Umaskini inaweza fanya uheshimu watu ambao haikuwa yafaa uheshimu.
Kweli.
Umaskini itafanya uombe watu ambao haikuwa yafaa uombe mange sana.
Kweli.
Lakini ashukuriwe Mungu wa Mungu.
Oh yes.
We are a royal priesthood. We are a royal priesthood.
Amen.
We are a royal priesthood. Ay, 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 ay. Mchungaji, next time.